A wedding is once in a lifetime celebration that all dream of. And among the Turkana community, marriage ceremony is accompanied by series of rituals that bind one in a lifetime union and carry hefty penalties when vows are violated. In most of the African communities, marriage is seen as the lifeline of the generation, where the couple is expected to bear children and facilitate continuity of the community. For the Turkana, one is termed legally married only after undergoing the Akuta or traditional wedding ceremony.
Na kwa kitamaduni yetu, bibi mali ulitoa ndio anakuja kufanya harusi yake, ambaye ni kimila yetu. Na maana hii harusi ya kupeana mali na kuua ile, kwa Kiswahili sijui inaitwa nini, tunaita ndume, ambaye ni ndume ngapi? Halafu ndio sasa akuwe bibi yako kirasmi. Huyo bibi yako kirasmi, pengine hiyo bibi apite kando. Wakati umegundua amepita kwa mtu fulani, wewe unaenda kuchukua ile mali.
The ceremony is very important for the Turkana girls as it marks the transition stage to adulthood. The potential groom is tasked to look for the required number of animals for the payment of the dowry. And in this case, friends and relatives are called upon to marshal resources in realizing the dowry payment. In the ancient days, the groom and his peers could organize raids in the neighboring communities to obtain cattle meant for the dowry price. In Nalingamuk village, Turkana County, John Ekai, in his late 70s, stands in the dock before the juries of Council of Elders. He is charged with violating customary norms, that is, the traditional wedding rites, as one of the requirements of legalizing a Turkana marriage. Mzee Ekai has been married for over 60 years, and for all these years, he could never sit in the Elders' Council as a result of not undertaking in marriage rituals. According to the Turkana customs, Mzee Ekai has to undergo the traditional wedding rites to be considered legally married man and get the rights of sitting among the seniors and partake in the cultural rituals. No matter how many years the couple has stayed together, all their children have never been recognized in the society.
And termed illegitimate until Ekai adheres to the law of the land. Besides, Ekai's son can never conduct traditional Turkana wedding ceremony until their father does.
Na umuhimu wa hii sherehe ni kwamba inapofanyika, sisi kama watoto wa John Ekai tunakuwa watoto wake kirasmi. Na kabla ya hii sherehe ilikuwa inasemekana ya kwamba sisi bado tuko upande wa mama ama wajomba. Lakini baada ya hii sherehe na baada ya hii rangi ambayo inaitwa Emunyan ambayo tumewekewa asubuhi ya leo, tumekuwa watoto wa mzee na upande ya familia ya mzee kirasmi.
At first, Mzee Ekai is compelled to pay 300 heads of goats as the first phase of dowry payment. The tiny village of Nalingamug is engulfed with the beehive of activities as the marriage ceremony is underway.
Tunaenda kupewa sasa huyu bibi harusi, kupewa kirasmi kwa kitamaduni wetu wa Turkana.
Tunaenda
The groom and his peers, who must be his age mate, stroll in as dancing and singing takes over the day. This part of the marriage ceremony is highly valued as the rituals administered have consequences in case they are broken. The groom is clad in Turkana traditional garment and headgear made from the ostrich feathers and colobus monkey skin. This makes him stand out among the rest.
Sasa hii ni harusi yangu ambaye anajulikana bibi sasa ni yangu. Hata nikukufa atabaki kwa boma yangu. Hata bibi kukufa mimi nitafanya kimila kwangu, hawezi kwenda kwa watu yake.
Apart from the dowry payment, the groom's father is mandated to provide an ox or two castrated camels that will be speared and butchered by men of the bride's lineage, and Ekai's father had to abide the holy command. Before the sun is overhead, men of the groom's lineage bring sacrificial camels to the homestead of the bride's father. They are driven inside the enclosure of goats and sheep located at the center of the homestead. The first camel writhes in pain as the sharp spear penetrates its tiny artery.
Mtu akioa mke wake anadunga ngamia kama vile leo unadunga ngamia.
This exercise is only done by an expert selected by the elders of the groom's clan. The blood is then collected.
The groom and his colleagues, mostly the elderly men from both families, drinks it.
Wazee wa kuanzia umri wa miaka 50 na kuendelea ndio wanakunywa hiyo damu.
One of the elders confirms this part of the ritual is meant to unite the bride and the groom's family.
Huyu mama ni nini itaonyesha kwamba ameolewa rasmi? Sisi wakiua ndume na ikilala namna hii, yule mama amekuwa sasa ni mama ambaye ametoka katika familia ya Lomeyana na ameingia katika ile familia ingine inaitwa ya Ng'ipucho. So hii inaonyesha kwamba yule mama sasa ako clean. Wale watoto ambao wamezaa na yule mzee wake, sisi hatuwezi gusa. Sasa imekuwa ni watoto yao rasmi. Hatuwezi enda kusema hao ni watoto wetu, sijui tutataka la mali, sijui mambo gani, hatuwezi. Kwa sababu sasa tayari yeye amefanya hilo kimila na amehakikisha kwamba mtoto ameenda side yake.
Ukiona mahali hapo utaona wamama wanne wamevaa nyama kwa shingo, nyama ambaye imenona. Hiyo nyama wamama wa Ng'ipucho ni wawili, wamama wa Ng'ilelet ni wawili. Wamevaa nyama ile mbichi kwa shingo. Hiyo inaashiria ya kuwa wamesikizana. Wamama wa Ng'ilelet wamepeana msichana yao kirasmi na hakuna siku tena atarudi mahali hapa. Akikufa ni ya wale watu, wale watu ndio watamzika na wale watu ndio watafanya kila kitu. Hawezi tena kurudisha shida yake huku ama kurudi huku. Sasa hii ni ishara ya kusikizana kama wamama. Kama wamama wa familia mbili wamesikizana. Ndio sasa hiyo nyama wanakula saizi, wamevaa ingine ni ishara ya kusikizana. Hiyo nyama inakaa siku mbili tatu na hakuna mtu atatupa. Wanatoa tena kwa shingo, wanapatia watoto wadogo, wanachoma na kukula. Hakuna mtu atatupa.
The camel's meat is then taken into the house of the bride's mother. According to the Turkana traditions, the slaughtering of the camels signifies the final formalization of the marriage.
Umeona kwa sufuria ni matumbo. Matumbo inapikwa na wamama ya kwetu ya Ng'ilelet ndio watakula. Nyama ingine ambayo ni nyeupe kabisa inaitwa ala machar. Ala machar inatengenezwa, inavaliwa na mama yetu na mama ya bwana harusi.
Both men and women in this homestead take up the singing competition. Each group amplifies their dancing and singing styles. The chorusing of wedding songs fills the air. All this time, the bride is kept out of sight, hidden in the traditional hut called ekol, built by the sisters and the mother of the groom.
Huyu ndio dada ya bibi harusi ambaye anafuatana na bibi harusi. Yeye hapa kwa sababu mama mwenyewe hayuko, yeye ndiye anawakilisha mama yetu. Yeye anaitwa Epeyoni. Wakimaliza kesho wanapaka, kuna kitu wanapaka kwa nini? Kwa uso.
Rangi ya white na inapakwa huyo mwanamke mwenye ameolewa kwa nini. Alafu na kutengeneza nyama kama hii, hiyo ndio inaonyesha huyo mwanamke amemaliza kazi yake yote.
This signifies that Ekai has now rights over his wife and the children.
Family ile atapatia zi mshanga rangi nyeupe kama shoka, wanapaka sisi, wanapaka sisi. Sasa kutoka atabaki sasa kama tumeungana jamii moja, tumekaa kama jamii moja. Sasa hakuna deni. Wewe kuja kwangu unakuja tu kama ni shemeji kawaida. Kama yuko na mali unataka kupatia, kama ni mbuzi nataka kupatia wewe nakupatia. Ile kitu chochote tu. Mimi naye kuja kwako namna hiyo.
This exercise is only done by the elder woman in the clan. Then the bride is handed a round silver metal called a lagama. This is the official wedding ring among the Turkana community. One of the elders says the bride is now officially recognized as a married woman in the Turkana land.
Kwa hii harusi yetu ya Kiturkana kuna vitu yenye inaonyesha huyu mama amefanyiwa harusi. Kwa mfano kuna ring kwa kanisa inavaliwa kwa kidole, lakini kwa hii wanavaliwa wapi? Wanavaliwa hapa juu. Alafu hii alama inakuanga mara mbili. Kuna ile ya ngumor ni ile ya white. Kuna ile inaitwa ya ngirisa ni ile ya yellow. Sasa ukiona mtu amevaa hii, jua amefanyiwa harusi ya ngumor na imefanyiwa kimila ya Kiturkana.
With this metallic metal called a lagama around her neck, it binds the bride with the ritual that comes with this marriage.
Hii harusi ikifanyiwa, mwanamke hawezi kumess, yani kwenda kando ya ndoa. Akienda kando ya ndoa, kuna signs itaonyesha huyu bibi ameenda kando ya ndoa. Akienda kando ya ndoa, akiingia kwake nyumbani, mbuzi yake inakaa chini, yani inakalia matako badala ya kusimama. Pia damu inatoka kwa mapua ya mbuzi. Lakini kwa ile ya kikanisa, hata bibi akienda kando ya ndoa, hakuna signs itaonekana. Mwanamke mwenye anafanyiwa hii harusi, bwana yake akikufa, anaingishwa kwa nyumba, anavalishwa kiatu ya bwana yake, anavalishwa manguo ya bwana yake, na anafungiwa kwa nyumba, hawezi kula usiku mpaka siku yenye watafanyia kimila yote ya kutolewa kwa nyumba.
And in case she fornicates, the curse will follow her entire family and the husband.
Wakati mama ametoka nje ya hii harusi, wakati ameenda na mtu mwingine, utaona ng'ombe yako nakaa chini kama mtu. Utaona ng'ombe yako natoa damu kwa mapua, ana buliti. Anajulikana hiyo pia imepika kona.
And in this case, only the cleansing rituals conducted by the elders of the clan will be done to appease the ancestors to undo the curse.
Tunaita wazazi ya bibi na familia yangu. Tunafuata ile mtu alienda na hiyo bibi. Kukwenda kwake tunatoa mali yote kulingana na ile mali yangu nilipeleka. Alafu mchoi wanachukua ndume kama ile mimi niliua. Hiyo ndume wanaleta wanaweka ile boma.
Pili, umuhimu wa hii, mwanamke akienda kando ya ndoa apatikane, kuna punishment anapatiwa na anaenda kuleta ng'ombe ama ngamia kwao, apeleke kwa akina bwana harusi, kwa bwana yake mahali penye aliolewa, na afanye kimila yote, abebe tumbo pamoja na mavi yake yote.
Alafu hiyo bibi na hiyo bwana yake wanakula kiboko. Wanatembeza hiyo tumbo na kiboko nalia juu. Na kiboko nalia juu. Ndio sasa hiyo mambo namalizika.
As the ceremony climax, the meat is served to all the people attending the ceremony, and here traditions are in play.
Umeona ile ng'ombe tuliua huko? Iko sehemu ya nyama. Wanaenda kwa hii makofia wanasema iko tofauti tofauti. Iko kitu kama mabafu. Wanaenda kwa ile watu wa kupiga nyeusi.
Ile nyama ya mgongo wanaenda kwa hii kofia.
Nyama yenye inapatikana hapa kwa kichwa, ng'umori ndio wanakula, lakini sehemu yenye inapatikana hapa kwa kifua, hiyo ni ya Ng'irisai. Kwa hivyo hata nyama ni tofauti, wakati wanapika wanapika tofauti. Kwa mama ambaye ni age mate ya mama yetu watakula wote pamoja siku ya leo. Sisi kama wasichana pia tuko na nyama yetu ya kukula.
If Mzee Ekai would have passed on before undergoing the marriage ritual, then all his children would have been taken up by the bride's family. According to the traditions, Ekai's family won't have any rights over these children.
Bahati mbaya pengine Mungu ananichukua. Ule watoto yangu atabidi alipe hiyo mali na afanye vile tunafanya saa hii.
Kiwa mimi naenda kabla deni ya ule mama, familia yangu, wa ndugu yangu, marafiki ama watoto yangu, atamaliza hiyo deni, atalipa watu, ajua mama atalipa mali.
Sisi tunaenda step. Ule mkubwa wetu ndio atamaliza hiyo stage. Alafu sasa mimi nifuate, ule anafuata mimi tena nifuate. Mimi siwezi tangulia kufanya hata kama yuko na mali kiasi gani. Siwezi kutangulia kufanya kabla yeye hajamaliza. Mpaka yeye amalize. Ndio apatie watu wengine nafasi.
As the celebration nears the end, all women of both families are called upon for blessings by sprinkling holy water. The blessing ritual goes on. The chief priest moves around the homestead, sprinkling the holy water. As the saying goes, age is just a number. Mzee John Ekai and Amal Ekai are now pronounced husband and wife, according to the Turkana traditions and customs.
Kwa hivyo siku ya leo sisi tunafurahi kama familia ya Ng'ilelet, tunarudishia familia ya Ngipucho shukrani kwa kuoa msichana yetu kirasmi.
Hii ni njia yetu. Hatuwezi kukaa katika harusi ya kanisa peke yake. Hatuwezi kukaa katika harusi ya kufanyiwa ile ya koti. Hii ndio harusi rasmi. Kwa sababu hata ukifanya ya kanisa, ndugu yangu, na hakuna siku umeua hii, hiyo itakuwa ni kazi bure. Hata ukienda kwa koti usaini makaratasi 100 na hii hujafanya, bado utarudi na utafanya hii kazi. So tunawahamasisha mahali popote walipo ya kwamba tuhakikishe kwamba sisi Waturkana tumebaki katika tamaduni yetu na tunafanya kulingana na vile wale mababu zetu walituhakikisha kwamba tufanye vivi hivi.
The final phase is accompanying the couple to their traditional home, and other rituals will follow the following day. Among the Turkana, legalizing marriage is a progressive process that is followed by wedding rituals. And in this case, Mzee John Ekai has now cleared path for his sons to walk on the holy path of elderly through marriage rituals.
Na sisi kama jamii, familia Mzee Ekai leo tuko na furaha kabisa, maana hii sherehe imekamilika vizuri na sisi tumefurahi kama familia.
For Culture Quest, I'm Levis Msumba.